Mchambuzi wa soka hapa nchini OSCAR OSCAR ametoa mtazamo wake kuhusiana na uwezo wa DEJAN, mchezaji mpya katika kikosi cha Simba mzungu, katika mchezo wa Ngao ya Jamii kati ya Yanga dhidi ya Simba ambapo Yanga wametoa kombe la Ngao ya Jamii. Yeye ameenda mbali, amemkompea pamoja na mchezaji AZIZI KI, na hapa ametoa somo kwa kocha wa Simba kuhusiana na uwezo wa DEJAN. Hebu tumsikilize.
Utamaduni wetu mwingine ambao sio rafiki sana. AZIZI KI tayari anaonekana mfalme kwa performance ya mechi moja tu ya dabi ambayo ameweza kuperform, lakini pia ni utamaduni mwingine wa ovyo tu ambao tayari mtu kama DEJAN DJORDJEVIC sasa kuwa story kama kichekesho. Yaani mahali ambako watu wanataka kutania, wanataka kufurahi, wanamtumia tu kwa sababu aliingia na bahati mbaya akawa kwenye side ambayo timu imepotea. Wanachosahau ni kwamba ligi inaenda kuanza, you never know. DEJAN DJORDJEVIC anaweza akaibuka MFUNGAJI BORA wa ligi kuu Tanzania bara kuelekea msimu unaokuja.
Oscar, salia hapo hapo, yes.
Kuna uwezekano mkubwa AZIZI KI ambaye umemwona akiwa kwenye performance nzuri kwenye mechi ya kwanza kusiwe na consistency. Kwa hiyo tutengeneze mazingira ya kuheshimu mchezo wa mpira wa miguu na kujipa muda, kuwapa muda makocha, kuwapa muda wachezaji, tuone kile ambacho wanaweza kuofa. Meddie Kagere, hakuna mchezaji yoyote tangu Meddie ametua kwenye ardhi ya Tanzania amefikia namba ambazo amezifunga kwenye Premier League. Kwa hiyo ukimvisha huo mzigo DEJAN DJORDJEVIC unataka kumuonea bure. Hakuna mchezaji yoyote aliyoko Tanzania tangu amefika Meddie Kagere anaweza kucompete na namba ya magoli ambayo ameyafunga. Lakini again, mzungu ana kitu. DEJAN DJORDJEVIC anapaswa kupewa muda.
Exactly.
Nilitamani sana kama ile mechi angeweza kuianza. Natamani sana kuona ile mikimbio yake akiwa yuko uwanjani na Clatous Chota Chama akiwa yuko mgongoni kwake. Kwa bahati mbaya ameingia tayari mechi imekwisha inama, lakini pia Clatous Chota Chama hakuwepo kiwanjani. Kama mwalimu anaweza akampa consistency ya mechi mpaka 5 za kuanza, DEJAN DJORDJEVIC anaweza akabadilisha huo mtazamo ambao watu wanao kwa sasa.
Na tena kuna kitu.